Bana mzee wangu, kwanza pengine watu wangeanza kukufahamu kwa majina na leo tunaona kabisa baridi linakupiga na unapiga kaushi tu yani.
I say mimi naitwa Andrew Jacob Swai, ni mkazi wa kwa Msuguri Mbezi, lakini hapa TTG ndio kijiwe chetu tunachoanziaga safari za mechi zote za Yanga. Mimi ni shabiki wa Yanga na mwanachama pia. Leo tumekuja hapa kuangalia game yetu ya kutengeneza historia kuingia fainali. Tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa hatua tuliofikia tumebakiza mguu mmoja kuingia hiyo fainali. Kwa kweli tupo hapa kwa tayari kwa kujiandaa kuangalia mechi ya timu yetu, na tunatarajia matokeo mema. Yoyote ambayo tunatarajia matokeo ya kutuvusha. Tunategemea kwamba kocha wetu Nabi amejipanga vizuri kupanga kikosi ambacho kitatuvusha kuingia fainali.
Bana, pengine sasa unaona goli ngapi siku ya leo?
Kwa kweli kwenye mpira mimi mwenyewe kidogo mpira nimecheza cheza lakini sijafika mbali, na ninakaa na watu wa mpira kila siku, siwezi kutabiri. Lakini ninaamini tuna matokeo ya kutuvusha kwenda fainali.
Bwana, kipi kinafanya ujiamini hivi wakati wamesema na nyie lazima mwache goli tatu pale?
Ubora wa kikosi chetu. Tuna kikosi bora kuliko katika vipindi vyote vilivyopita. Sasa hivi Yanga ina kikosi kikubwa ambacho kocha ana option nyingi za kufanya. Kocha ana mipango, kwanza kocha wetu ana mipango mingi. Kocha wetu huwezi kumpangia kikosi. Utakachokitabiri wewe huwezi kukikuta ambacho amekipanga yeye. Kwa hiyo kutokana kwanza na imani yetu kwa kocha wetu na timu yetu ilivyo sasa hivi, kila mchezaji anautamani huu mchezo wa leo. Kwa hiyo leo tunategemea mikakati ya kocha wetu na wachezaji wetu ambao wameyapokea mafunzo kuelekea mchezo huu. Tunaamini kwamba kulikuwa kuna special treatment ya huu mchezo. Mama Marumo wameandaliwa dozi nzuri tu katika huu mchezo. Tunajua watakuja kwa spidi, wameupania huu mchezo, lakini watakutana na ganzi ambayo itawatuliza kwanza, alafu sisi tutasonga mbele kuhakikisha kwamba tunavuka kwenda fainali.
Bwana, za ndani hizi mimi naomba unipe. Mmeandaa zawadi gani hapa Yanga akitinga tu leo finali tu ta?
Bana, za ndani kabisa. Sisi kwanza wakifika hapa tunaenda nao Singida. Alafu wakirudi naomba bado nao baki kwanza, usijue itakuwa surprise.
Asante sana.
Asante.
Bwana, surprise ambayo ipo mimi nimefichwa, nimeambiwa nisijue itakuwa ni nini. Mtazamaji wa Super TV, mimi nikwambie tu tunazungumza na mashabiki wa Young Africans. Mchezo ni saa 1 kamili. Dakika 90 za mchezo za kwenda kuamua Young Africans dhidi ya Marumo Gallants. Sasa hivi mashabiki wamesogea na jezi zao hapa katika ukumbi wa TTG, wamekuja kuangalia mchezo itakuwaje. Na bado tunazungumza na mashabiki wa Young Africans. Wakati wote ni meji maarufu Super Sub Sweka, nyuma ya kamera ni Abu.